Kwa majina naitwa Lucas Elias Malembo, ndiye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Malembo Farm. Leo ni siku ya kipekee sana kwetu, tumeweza kuhitimisha miaka 5 ya Malembo Farm, na kwa neema ya Mungu tumekuwa na mgeni ambaye rasmi kwa maana ya katibu mkuu wetu wa Wizara ya Kilimo. Tumeona kwa namna ya kipekee kabisa kwamba serikali pia imeweza inatuona vijana, kwa sababu ugeni wa katibu mkuu sio ugeni mdogo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kuwa na ugeni huu, lakini sambamba na hilo kazi. Sasa hili sisi tunaliona kwa namna ya kipekee kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo inaweza ikaajiri kundi kubwa hili ambalo tunaliona lina tatizo la ajira. Na ni kwa namna gani? Ukitaka kujua kwamba tatizo ni kwamba hatujaweka tu mikakati mizuri, kwamba inawezekanaje leo sisi tunatumia zaidi ya trilioni 1 kuagiza chakula nje ya nchi yetu, wakati zaidi ya hekta milioni 29 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo ni vijana wanapaswa wahamasishwe, wajengewe uwezo, waonyeshwe fursa ziko kwenye maeneo gani waweze kwenda kulima. Bara letu la Afrika bado linatumia fedha nyingi kuagiza chakula nje ya bara, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 110. Sisi kama nchi tunapaswa kuwa na mikakati, si tu kuilisha bara la Afrika, lakini kuilisha dunia, kwa sababu tuna eneo ambalo halijalimwa. Tanzania inakadiriwa kuwa na hekta milioni 44 ambazo zinafaa kwa kilimo, lakini bado matumizi yetu ya ardhi ni kidogo. Na duniani eneo ambalo halijalimwa na linafaa kwa kilimo 60% liko bara la Afrika, lakini 50% ya ardhi hiyo iko Tanzania, Msumbiji na Zambia. Kwa sisi kama nchi tunajiona kabisa tuko kwenye fursa kubwa ya kutengeneza ajira, lakini ya kukuza uchumi wetu kupitia sekta ya kilimo. Kwa hiyo maadhimisho haya yakawe chachu kwa vijana ambao wanatamani kuingia kwenye sekta ya kilimo kwamba inawezekana. Tulianza tukiwa wadogo, leo tumekuwa wakubwa, na wao wanaweza wakaanza wakiwa wadogo, pengine kwa kilimo kidogo, lakini wakiwa na malengo makubwa.
Kilimo. Tuache kile habari ya kwamba unakwenda tu ukiangalia udongo alafu unaanza kilimo. Hapana, lazima tukubaliane kwamba udongo tulionao nchini Tanzania unatofautiana tabia. Sasa ni vyema kwamba kwanza tujue tabia ya udongo. Ukijua tabia ya udongo itakupa nafasi nzuri wewe mkulima kwamba ni aina gani ya zao ambalo linatakiwa kulimwa katika hilo eneo ambalo unataka kujikita katika uzalishaji wako wa biashara. Lakini pia ukijua tabia ya udongo itakupatia nafasi nzuri wewe ya kuweza kujua tabia ya udongo wako, ambapo kwamba ni aina gani sasa ya mbolea uweze kutumia ili siku ya siku sasa uweze kuzalisha mazao yako katika tija zaidi. Lakini pia kwa kufahamu yote hayo, tunaangalia pia katika swala zima la mnyororo wa thamani, ambapo sasa tunaweza tukaanzia katika swala zima la kuangalia ni mbegu gani tunatakiwa kuitumia, na hili tunawasihi sana wakulima kwamba ni vizuri ukaenda kununua mbegu ambayo ni bora katika maduka au pengine zaidi kwa kutumia taasisi za umma. Kama vile sisi Wizara ya Kilimo tunao taasisi yetu ambayo ni wakala maalum kwa ajili ya mbegu inaitwa ASA. Nenda kanunue mbegu ambayo unajua hii ni mbegu halisi. Tujue sasa tunatumia aina gani ya mbegu, lakini itaenda sambamba na namna ambavyo sasa tunakuwa tunatunza mashamba yetu na kutizama aina ya viuatilifu ambavyo pengine vitakuwa vinahitajika katika swala zima la kupambana na visumbufu ambavyo mara nyingi vinakuwa vinayakabili haya mazao. Kwa hiyo haya yote ni katika ufahamu wa kufahamu kwamba tunaangalia sasa siku ya siku kwamba haya mazao tunakuwa tunayazalisha yakishafikia hatua ya kukomaa, sasa tuangalia pia kuepuka upotevu wa mazao ambao kwa sasa ni 30% mpaka 40. Sasa hilo sisi Wizara ya Kilimo tunapiga nalo vita sana, kwa maana kwamba tunataka sasa upotevu wa mazao kufikia 0%. Tutafikiaje? Ni kwamba moja ambao tunaweza tukashirikiana kati ya serikali pamoja na wadau. Wadau katika maana kwamba watu binafsi, katika maana ya sekta binafsi na sisi sekta ya umma. Ndio maana mara nyingi sasa tunawasihi wakulima wetu kwamba ni vizuri sasa tukaanzia sokoni kabla ya kuanza uzalishaji. Sasa na hili tunaliona kwamba ukishakuwa na uhakika wa soko unakuwa unazalisha huku ukijua kwamba siku ya siku utakapokuwa umevuna utapata ile homa kwamba mazao yangu nikauze wapi.